Uwezekano wa Fiston Mayele kurejea kwenye klabu ya Yanga umekuwa ni mkubwa sana baada ya ubaguzi unaozidi kuendelea katika timu hiyo, yaani sio kuanzia mashabiki, lakini pia mpaka wachezaji wenzie, na of course sio kwa Afrika tu bali pia hata nje ya Afrika. Nikikupa mfano wa mchezaji ambaye anachezea katika timu ya Real Madrid, huyu si mwingine ni Vinicius Junior, naye pia alikumbwa na sakata hilo la ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo kuanzia Waarabu lakini pia na hata wazungu, hilo limekuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo kwa Fiston Mayele sio kwamba atakuwa ni mchezaji wa kwanza, yani hilo ni jambo la kawaida, yani kukutana na sekeseke kama hilo hapo. Kwa hiyo kwa upande fulani huenda ikawa ni nafasi pekee sana ya kuweza kurejea kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu natumai mashabiki wa Yanga bado wana uhitaji, lakini pia bado wana kiu ya kupata striker bora kama Fiston Mayele, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi Yanga ni bora sana, isipokuwa tu katika eneo la kupata striker mwenye uhalisia wake, tukiachana kina Clement Mzize, lakini pia na ubora wa washambuliaji kina Kennedy Musonda, lakini Fiston Mayele ubora wake, lakini pia na nafasi ambayo amekuwa akiweza kuicheza na ubora pamoja pia na ule uquality alionao, basi anazidi kubakia kuwa kama Fiston Mayele striker bora kutoka katika ligi yetu ya Tanzania. Sasa kama Pyramid wanaweza wakalichukulia poa na Fiston Mayele akaamua kuvunjiwa mkataba wake, basi huenda kwa klabu ya Yanga ikawa iko katika nafasi nzuri sana ya kuweza kumrudisha.